Asante, tunaweza keti. I want us to understand the reason for our salvation. Understanding your call to salvation. Kwa nini ukaokoka? Kwa nini siku zote wasema Bwana asifiwe? Kwa nini umeunganika na kanisa na unajiita memba? Kwa nini unajiita Mkristo? Kwa nini unaimba katika kwaya? Ukimwimbia nyimbo za sifa huyu Mungu wetu. Why have you enjoined yourself in that service that you are offering here? Be it a teacher, be it a pastor like me, be it a deacon. You know where you serve. Why? Whom are you? Do you understand your calling? Do you understand the reason to your calling? Do you understand this salvation? Do you understand the reason as to why Jesus died at the cross? Understanding call to our salvation. And I want to give my testimony first. Niseme hivi, huwa narudia haya maneno, manake sijichanganyi. I don't stand before people to preach because I am more knowledgeable than you. Not because I'm in any way better privileged than any person who is saved. Neither do I have a better standing before God than you. If you have ever gone and learned the book of James, chapter 3, you can gain the understanding. And that is where I'm coming from. And one time, I was reading the book of Amos, and I came to understand Amos, I believe you have ever read, and you also go to the chapter, that is chapter 1, verse 1 and 2. And again, chapter 14, where he was trying to explain himself to a priest who was agitated by his prophecies. And this is what he had to say. That I'm just a sheep bearer. I'm a shepherd, a sheep breeder. And the Lord called me. And now, mimi, ndivyo nilivyo. Ndivyo nilivyo. Yaani kile ninachokifanya mimi ni kuhamasisha kanisa ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho, ujihadhari. Yaani sina lingine, ni hilo. Ndio maana leo ninataka tujifunze ili upate kuelewa. We have not been called just to be sitting around in churches, just to be calling yourself a member of this church and the other, because we are having this kind of competition which is making many lose their direction. Not understanding that Jesus died. Si tumeuimba huu wimbo, akabeba uchungu ambao hauwezi ukapimika, ili wewe usije wakati mmoja ukaupitia huo uchungu. And this pain is not this time that we are going through. It is not this time. You know, when you lack job and you stay for some time without working and without a salary, when you're going through some kind of problem, it is not the kind of pain that Jesus experienced at the cross. Are we together? Are we together? That is not the pain. And most of the time we exchange this pain and the problems that we go through here on earth. Understand, the children of Israel, they have been delivered from Egypt. And the first encounter is the Red Sea. And here they are talking to Moses, a human being like them. Did you bring us here to die? Majaribu yanayotufanya tumgeuke Mungu, tunaanza kuteta na yeye. Then God gave them victory, not because they had repented, but because he wanted his name to remain. In the wilderness, again they turn. Moses, We don't have meat. We don't have melon. Hizi ndizo taabu tulizonazo hapa duniani sisi tulio warokole. Bwana, tuko na njaa. Bwana, nahitaji kiatu, nahitaji sijui kitu gani. Hata mimi nataka kuendesha gari, sijui nataka kitu gani. Let me tell you, this is what the Bible talks about in Matthew 6:33. Can you put it? Let me begin from there, though it was the last verse that I needed to read. Matthew 6:33. Oh. Hebu tuanze hapo juu kidogo. 31. 31. Therefore do not do what? Can we read together? Therefore do not, saying what? What shall we? Or what shall we? Or what shall we? What bothers us? What makes us get the hindrance of knowing this Jesus? Is it not these things? Then, for after all these things, who does it? Can I get amplified in that verse? That verse 32 only. For who? Who are the pagans? The non-believers. Are you not a believer? Have you not believed God? Has not God selected you and left others? And then you are favored by this God. That is why he is telling you, for pagans, or rather the Gentiles, eagerly seek all these things. But do not, for your who? This God that called you knows that you need these things. Si hata tumesoma mbingu na dunia ni mali ya nani? Na wewe mali ya nani? Yaani nikuulize, akuite halafu siku zote ni njaa, halafu siku zote akuhangaishe, halafu siku zote ni matatizo. Hapana, kuna swali mahali. Unajua, anyway, let me continue. Let me not put that here. Let me just continue. Now, one of the major problems that you go through are these things. And these are the things that hinder us from knowing our Father, from following the course of our salvation, from sticking to the course of our salvation, to sticking and holding unto what we have called for. Because nothing else. It is that. And that is why verse 33, but do what? But seek first the kingdom of God and his righteousness. Alafu, I think my understanding to all these things shall be added means that you have. That is my understanding. You already have. What the Lord is doing is what? Meaning you have. Meaning when you came, unajua wakati mmoja tulikuwa, sorry, mke wangu yuko hapa, wasalimie tu hivi. Simama tu wasalimie. Huyu ni mke wangu, sio. Unajua Wakenya tunasema bibi, lakini huyu ni mke. Kwangu ni mke. Sasa wewe kama unaitwa bibi sijui, lakini huyu ni mke wangu. Amen. Bwana asifiwe. Wacha niwaelimishe kidogo na jambo ambalo nililiona. Tulikuwa tumeenda na yeye Eastleigh. Alikuwa anahitaji bag. Na tukaenda, tulishuka pale garage, if I'm not mistaken. Tukapanda on foot, going shop to shop, looking for a traveling bag. Alafu tunaingia kwa duka moja, sikumbuki hayo majina ya huko. Tukapatana na mama wale ambao wanajua kuongea. Sio vibaya, yani very talkative. Mama, habari yako? Mzuri sana. Umekuja karibu sana. Wakaanza story. We mama, wakaanza, nikasikia wameanza story za kina mama. Mimi Step aside kidogo, lakini hawakuwa mbali, ni kama hapa. Lakini lile jambo lililonishtua, aliulizwa hivi, mama uko na watoto ngapi? Akamwambia wewe wachana na mambo ya watoto. Mimi tumekuja hapa kununua bag. Akamwambia mimi najua nyinyi Kristo wanazaanga 2 au 3. Lakini sisi sijui alisema yeye ako na 8. Sikumbuki, lakini yako hapo. Akasema 8 iko nyumbani na ile kubwa inaelekea university. Hakuna ile toto inakosa. Unajua sisi tunajua kila mtoto akikuja Mungu amempangia maisha. Yaani mimi nilitoka hapo na injili. Wewe unaona waria, mimi nikaona tofauti. Tulipoondoka nikamwambia, haya basi umepokea injili. Yaani sisi ndio wa kuamini. Sisi ndio tulio na imani ya kweli. Ai, nakuuliza, huna imani ya kweli wewe? Si unayo? Sasa mbona unatapatapa hapa duniani? Si umwachie Mungu apigane vita vyako? Si aliambia wana wa Israeli, niachieni hii. Nyinyi fuateni njia mwelekee mahali nilipo nini? Waahidi. Vita ni vyangu, si vyako. Wewe wapigana vita vya nini? Wahangaika kwa nini? Ama hiyo verse hukuisoma vizuri. Sasa tukafundishwa. Sasa yule, yani mpaka karibu nianze kujiuliza, mbona nikapata 3 peke yake? Kwani sikuelewa ya kwamba hata wangekuja 6 au 7, kila mtoto Mungu amefanya nini? Ameandaa. Hata Biblia inasema by your worrying, can you change? Can you change your color of your hair? Can you add height of your body? Can you increase yourself or increase your years? You can't. Leave everything to God and stick to the course. When God called us through Jesus Christ, He knew that we have needs, school fees to pay. Ai, si tuko hapo? Hey, school fees, house rent, you need to build, you need land. Don't you need these things? And especially, I'm desiring to get one in my neighborhood. I'm desiring to have one. I desire also to change that vehicle. Imeraruka sana. Hata mimi niendeshe ikiwa juu kidogo, nisiwe naingia, niwe nafanya nini? Napanda. Hata mimi natamani. He created us so that we may proceed. I mean, to possess. Genesis 1:38. Genesis 1:38. Mambo ambayo tunayoyafahamu. And remember, you are created in God's image. And his what? Likeness. Genesis chapter 1, verse 38. You are a possessor. And yet I don't know why, what is bothering us. 38 inasema hivi. Sorry, it is Genesis 28, not 38. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and do what? Subdue. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Have dominion over fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on earth. That is whom we are. And when Jesus was crucified at the cross, hii verse haikutolewa, ni kwa ajili yako, to subdue this earth, not for the earth to subdue you, so that you may carry the blessings of God and you may carry on and go on. Then in Jeremiah 33, verse 3, because I want you to remove that thing that makes one feel like somehow inferior when you compare yourself to others, somehow inferior. When you see that thing that was moving on the road, when you see that house in your neighborhood, when you see the other thing that is being done out there, don't compare. Call unto me.
Si tuanze juu kidogo. Verse 2. Thus says the Lord who made it, the Lord who formed it, to establish it. The Lord, simunimalizie tu. 3. And then, can we read together? Call, and I will, and show you great and mighty things which you do not know. Why are you living in the known? Why are you living in the known? Hallelujah. And when you get this understanding that you are created in God's image, in his likeness, and that he made you to be a possessor and a ruler here on earth, ruling over his creation, guiding whatever he made here on earth. Don't you understand that he first of all made everything before you came? He prepared everything even before you were born here on earth. Can't you remember even the words of Jeremiah when he was called? That before I do what? I did what? I formed you in your mother's womb. I did what? I knew you. And I separated you. Sasa wahangaika kwa nini wewe? Wasumbuka kwa hizi vitu za hapa kwa nini? I'm teaching this because it is something that I've been going through in this life. Yaani unasumbuka mpaka unakosa amani. Unajaribu kuamka usiku kuomba, hakuna kitu kinatoka mdomoni, manake huku kumejaa vitu vya hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Pande ile mko wazimu, mko sawa? Tunaenda sawa? Huu moyo ukijaa vya hapa, nakwambia huu ujae vya hapa, hapo ndipo vidonda vya tumbo vinamea, pressure inapanda. Halafu siku zote twasumbua Gideon. Pastor niombee. Pressure sijui iko mia ngapi. Pastor niombee. Nimeambiwa kumemea vidonda. Hapana, toa huku. Empty the heart. Let the Lord occupy. Hallelujah. Let the Lord occupy your heart. Let your trouble be your destination. And the destination is nothing else but eternity. And this eternity can never be given by a human being. Neither can I give it to my son. The only thing that I can share to my son is the land that I have, is the house that we built in Kikuyu, is the land that was left with by my father back at home. Those are the things that he can share from me. But there is something that I can give unto my daughters, unto my son, nothing else but through lineage of Jesus. Si hata Paulo anamuita our firstborn. Hello. Paul is calling him our firstborn because he has already inherited the kingdom. That is the promise. Bwana Yesu asifiwe. Again, Deuteronomy 7:9. Understand this. Nitamaliza kwa wakati, sitawachelewesha. Therefore, know that the Lord your God, he is God. Hebu nikuulize kabla hujaendelea, hebu niangalie, wacha kuinama. Niangalie kwanza. Niangalie tafadhali. Niangalie. Hili neno linakuingia. Hiyo ya kwanza, therefore know that the Lord who ai linakuingia moyoni. Know that the Lord your God, he is who? What else do you want? Nini kingine kikusumbue? Yaani ukijua hilo tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mmoja huwa nafikiria mambo crazy because I know they can work. If you just have the understanding of whom you are. If you do not have burdens in your heart. If your heart is clear and filled with Christ. Siku moja niliwaza nikaona, unaona hizi dharau watu na sio matatu peke yake.
Ni watu wana madharau barabarani. Unaona mtu anakupita chwa, halafu anakuingia na anakanyanga. Yaani siku moja nikaangalia nikasema hii kitu sinaweza wewe kitu kaa hapo mpaka jioni na kisimame. That is why I'm telling you to go back to this. Therefore know that the Lord your God is who? Full stop, nothing else. Bwana asifiwe. He is God, the faithful God who keeps what? And mercy for who? Hayo utaishi kweli hata miaka 500 kweli? With those, haya sasa hapo ndipo kizungumkuti. Those, it is like that. Na Mungu haondokei neno lake. Alilolitamka likamtoka kinywani, lazima litimize. Lazima litimie. Kama halitatimia kwako, kweli yenyewe litatimia kwa mwingine. Na unajua it depends on which position you are still sitting on, on where you are standing, on how you live here on earth. If you live like a saint, then these things will keep happening in your life. If you live according to the will of God, if you keep his statutes, then these things keep happening. Wakati mmoja, yuko wapi? Ni huyu binti nilikuwa nimeendea shule asubuhi na mapema. Hiyo kitu yani kimekaa moyoni, maanake kilinishangaza. I woke up in the morning because we were supposed to pick them at 6. And I was feeling unwell and I thought labda I have some inaitwa ile kushindwa kudigest chakula vizuri. I thought it was that. But I went, picked her. By 10 tulikuwa kwa gate. Mimi kufika hapo nikasikia gari haiwezi kasonga tena. Kila nilifanya nilimhandaa kidogo, nikamwambia wewe chukua vitu vyako vingine uniachie nitakuletea. Niye huyo nikakimbia mahali nikatapika yangu yote. By the time natoka hapo, sijui niite utungu, maanake haikuwa uchungu ule. Yaani kutoka kidole cha mguu mpaka kichwa kinawaka na vidole vya mikono. Kuingia kwa nyumba, unajua wakitoka shule sasa ni story, walikuwa tayari wamejifungia. Mimi nikaenda pole pole, nikakutana na huyu. Kaniuliza, "Daddy, utakunywa chai?" Nikamwambia baadaye. Nikaingia bedroom. Nikapiga simu, nikacancel mkutano nilikuwa nao Kiambu. Kuingia kitandani silali. Ni uchungu. Nikasumbuka. Ikafika mahali ule usingizi unakushika ni kama hujalala, ni mahallucinations, eh? That is where I was. And then from 10 to noon nilikuwa nagaagaa kitandani tu. Sitaki kumpigia mke wangu, atashtuka. Nikanyamaza. Lakini saa 7, saa 6 nikasikia sauti inaniambia, "He, hivyo ndivyo mtu huaga." Masikioni. Niliambiwa hivyo ndivyo mtu huaga. Yaani nilijikaza nikaketi. Nilipoketi nilitamka haya maneno. Yaani wewe shetani ni muongo. Mtu aliyekufa atakufaje? Umeelewa hiyo statement? Aliyekufa atakufaje? Yaani wewe shetani ni muongo. Nilipotamka hayo maneno, yaani uchungu ulienda wa, nikasikia mzima. Nikaingia kwa blanketi nikalala kama mtoto. Kuanzia saa 6 nilijisikia saa 8. Kuamka hawa sijui ni nani aliwaambia wapike sima ugali. Mimi kuamka, "Daddy, utakula?" Na unakumbuka nilikuwa nimeulizwa utakunywa chai, ikanishinda.
Sasa saa hii naamka hata miguu inatetemeka na njaa. Mpaka nikatoka kwa nyumba, I walked to test to Kikuyu and back. To test that I'm whole. What am I saying? That is whom you are. If you live according to those words in the book of Deuteronomy, that is whom you are. Wacha kutaabika. Sisi sio wa kubeba magonjwa. Mulikuweko jamani. Were you there? This is not fiction. Here is our mom here with a testimony. This is not fiction. It is real. And that is why it is here as evidence. So that you may know that you are loved. Therefore, reciprocate that love to our Lord. As simple as that. Let's go to the book of John chapter 3. John 3. John 3. Because that's where the message is. And in a few, I'm finishing. I have to finish by 9:50. John chapter 3. Go to verse 2. Ama nianze tu hapo ili uelewe hiyo chapter vizuri. Just go to. There was a man of the Pharisees named Nicodemus. And then it is explained whom that person is. Just go back there. A ruler of who? These are the teachers. These are the people who understand the law. And they understood that Jesus is to come and the work that Jesus was to do. They knew, they read, they taught. Continue. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God. No one can do these things, signs that you do unless God is with him. Now, the point is here. This man is who? A teacher of the law. He is a ruler of the Jews. A person who is teaching the Jews that we have a savior who is. Hata Tomaso walikuwa afadhali. Yaani jamaa ni mwalimu. Anafundisha wana wa Israeli njia za Mungu. Yeye mwenyewe haelewi. Hafahamu. Bwana asifiwe. Swali langu liko hapa kwako. Manake ninajua kuna watu wajuzi wa maandiko. Kama mmoja tunahubiri na yeye kule Kikuyu. Mjuzi wa maandiko. Ukitamka kitu hivi, Jeremiah chapter this and verse. Ukigusa kingine anakuambia ni mahali fulani fulani. Sasa swali ni hili. Maandiko ndio yako hapa na huku. Hata kama hiyo imechoma jamaa pande ile mnanyamaza sana. Sijui kama mko sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nawapenda ndio maana nawaambia haya maneno. Bwana asifiwe. Maandiko chungu nzima. Biblia unaweza quote kutoka Genesis mpaka wapi? Lakini swali ni hili. Hilo neno unalolijua inakufaidi na nini? Inakupatia mwongozo wa aina gani? Ni kweli wewe ni mjuzi wa hili neno la kufaidi na nini? Wewe ni Nikodemo. Siku zote ako na maandiko. Lazima afundishwe kama mtoto. Tuendelee. Jesus answered and said to him, most assuredly I say to you, unless one is born, he cannot the kingdom of God. Continue. Nicodemus said to him, how can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? Bwana asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Book of James 4 verse 2. James chapter 4.
No, let me read Romans first. Romans chapter 6 from verse 6. Romans 6. Warumi 6. Romans 6. Knowing this, that your old man was done what? Crucified with him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves of sin. Continue. For he who has died has been done what? From, continue. Now, if we died with Christ, we believe that we shall also live. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo maneno ambayo Nikodemu hakuelewa alipokuwa akiambiwa. Rudi katika kitabu cha John, Yohana 3. I wanted you to understand that this thing that Jesus is telling Nicodemus, that you must be born again. Now, there is this verse that we normally read when you are being baptized, that you are baptized, you die with Christ, and you raise with who? Yes, now the understanding to the death is for you. You see those characteristics that you had previously? Unaona hizo matendo? Manake kuna behaviors, habits that has to die. Characteristics that must die. And there is a language that must die. Bwana asifiwe. Si tunaishi duniani. Wengine tuko sokoni, huko ndiko tunafanya biashara. Wengine tuko makazini, tumeajiriwa huko, si ni ukweli? Hizi vitu tunaishi nazo. Wengine ni wauza magari, si ni ukweli? Mafundi tuko nao. Na wale watu ambao tunafanya kazi nao hawajaokoka kama sisi. Ni kweli? Sasa wewe ni picha ya aina gani? Na wewe ni mlokole wa aina gani? Ni picha gani inayoonekana ndani yako? Kuna vitu vimekufa ama bado zi hai? Kuna lugha imekufa ama bado ihai? Kuna tabia imekufa ama bado ihai? Kuna mienendo imekufa ama bado iko hai? These are the things. Na hapa ndipo tunafika mahali tuna hata tupiga maombi kweli mpaka kijasho kinatoka. Kumbe hata cha kwangu kimeteremka. Mpaka kijasho kinatoka, lakini bado unaona una hata. That's the language, si ndio? Ama nimekosea? Alafu unaanza kujiuliza nilikosea wapi? Sikukosa. Hapana. Kuna mambo ambayo unahitajika na mbingu kutoka kwako. Kuna tabia ambazo zinahitaji kureflect mbinguni kutoka kwako. Kuna maongeo yanayohitajika kutoka kwako na mbingu, sio Mathenyu. Hata mimi naangaliwa kwanza na mliko vizuri, manake itafika mahali nitasimama mbele ya kiti cha hukumu, nitaulizwa, wewe bwana, hii kule Lord's Gathering ulisimama ukahubiri njia za mbingu, za wokovu ni hizi, wewe hukuziendea. Sitaki nifike hapo niulizwe hayo maswali. Sitaki nifike mahali niulizwe ulienda mahali ukahubiria watu Kikuyu wakaokoka, na wewe hizo njia ambazo ulikuwa unakihubiri hukuziendea. Mimi sitaki kufika mahali kama vile Biblia inavyosema, ondoka sikujui. Sitaki hilo, sitaki. Nataka niandamane na huyu Yesu mpaka wakati haya. Yaani hujasoma Biblia ujielewe wewe ni nani. Mahali ambapo inasema, I think it is that book of James. That's where I was going. James chapter 4. Let me look for those words. Ujielewe wewe ni nani. You lack and do not have. Hey, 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 hey. You murder and covet and cannot obtain. You fight and war, yet you do not have because you do not ask. Continue. You ask and do not receive because you ask amiss. That you may, hebu niweke na Amplified Bible. Amplified, hiyo verse 3. You ask God for something and do not receive it because you ask with wrong motives. That's a better explanation. Out of selfishness or with an unrighteous Agenda. So that when you get what you want, you may spend it on your hedonistic desires. Continue. Do I continue with that ama niachie hapo? Hiyo ni kali kidogo. You adulterers, disloyal sinners, flirting with the world and breaking your vow. Hey, kumbe ni sisi tunaongeleshwa. Breaking your vow to God. Do you not know that being the world's friend, that is loving the things of the world, is being God's enemy? So whoever chooses to be a friend of the world makes him an enemy to who? Wanaoongeleshwa sio wale walioko kule nje, ni sisi tuliookoka. Manake Mungu ana lengo na wewe. Alikuokoa akakuseparate. Unajua kuna wakati napiga magoti naomba, namsihi Mungu nitakase. Nakosa maneno mengine ya kumwambia. Macho yangu Bwana mara nyingi hayana pasia, hayajapatwa tohara kutosha, yanatazama vitu ambavyo havifai, yanaona vitu ambavyo havifai. Moyo wangu unavutiwa na vitu ambavyo ni chukizo mbele zako. Mungu, masikio haya hayajapatwa tohara kutosha, nasikiliza maneno ambayo hayafai. Bwana nitakase. Najipata nalia, namwambia Mungu nakusihi nisije nikawa mmoja wa kuachwa. Bwana asifiwe. Wacha kuhangaikia vitu vya hapa. Wacha kusumbuka na mambo yaliyoko hapa. Mungu anajua unahitaji chakula. Anajua unahitaji kujenga. Anajua unahitaji shamba. Wewe nakwambia, wewe hujui ya kwamba Mungu anaweza kufukuza mtu uimiliki nyumba. Ama hizi vitu zinakuanga fiction kwako? Bwana asifiwe. This is not fiction, it is reality. Sijui nipeane huu ushuhuda ama niache. Manake it is ni mzito. Ni kule nyumbani, mke wangu anaelewa. Hapa tunaishi hapo Kikuyu. Hapo ulitembea mchungaji. Jirani hapo kulikuwa na kichaka. Tafadhali hii msiweke kwa mitandao. Tafadhali msiweke kwa mitandao. Same case, Jesus came here on earth. The same way Jesus came here on earth. In like manner, Jesus dwelt here on earth, we ought to live. That is why he came. That is why he had that body that you bear today. Hebu jichune kidogo uone kama utasikia uchungu. Utahisi uchungu? Si utauhisi? Hata Yesu ndio maana akiwa msalabani akachapwa viboko akalia, akabebeshwa msalaba akiwa na machungu. Hata tumeuimba wimbo machungu makali kama ule saa zingine wewe unapitia. Bwana Yesu asifiwe. So that your life here on earth may be a little bit easier. Not that you not go through problems. Not that you will not be hindered by things. But he will make a breakthrough for you. Na hii haikuangi excuse me. Hapana, ni kupiga na kupita na vitu kwa ajili ya mwana. Are you a son in the kingdom? Have you been born in the kingdom? Then you ought to live like that son of the kingdom here on earth, so that you may walk with all authority. Ukikanyanga nyoka na inge na vyote ambavyo vinafanywa. Unajua haya mambo ni rahisi bwana. Wacha kung'ang'ana na vitu. Unajua nilipewa ng'ombe na sikuwa tayari kufuga. Lakini tukang'ang'ana tu, ziko mahali. Lakini ikakataa kushika mimba. Inasaviwa, kapoteza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Nikapigiwa simu. Kaambiwa daktari anasema hiyo ng'ombe kabla isaviwe tena ioshwe. Wale wanafuga mnaelewa hii lugha. Ioshwe na daktari. Sijui ni madawa anaweka. Nikamwambia ndivyo wamesema, mwambie haitaoshwa. Nikamwambia hivyo. Nikamwambia haitaoshwa. Nikamwambia ufanye hivi. Siku ile unaona inahitaji kusaviwa, mwalifu yule daktari aje. Na siku ikafika, daktari akaenda. Haya, daktari amekuja, umemtayarisha kila kitu mpaka maji ya moto na sabuni na kila kitu amevaa gloves amevaa. Haya, shika hiyo ng'ombe, wekelea mkono. Ewe ng'ombe, ukisaviwa ushike. Haikurudiwa. Na sikuwa huko. Sikwambii hizi vitu unione kama mimi ni bora kukuliko wewe. Mteule we. Bwana asifiwe. Unanielewa? Yaani Mathenyu si bora kuliko wewe. Na ndio maana mara nyingi hata nikihubiri kule mara nyingi sijitabulishi. Sitaki kuwekwa huku juu. Nataka nijielewe. Nisije nikaikosa njia. Nisije nikajiinua. Najijua mimi. Najua weaknesses zangu. Sitaki zinipeleke kuzimu. Natamani na wewe tukutane huko. Baba yetu kila wakati alikuwa anatuambia haya maneno. Afadhali nibaki na watu watano ambao tutakutana nao mbinguni. Na mimi tamanio langu ni jinsi mlivyo na wengine ambao watakuja ibada ya pili. Jamani, tukutane huko rahani. Tusije tukaikosa njia. Tumeahidiwa tusihangaike kama wana wa Israeli ambao walipoteza, yani ni kukosa akili. Hata Biblia inatamka hayo maneno. Ama nimekosea mama? Nisije nikaongea maneno makali. Biblia inaongea hiyo kitu, kukosa akili. Bwana asifiwe. Ndio maana tukaimbiwa wimbo kuhangaika na mahangaiko za kila. Bwana asifiwe. Namaliza na haya. Wa Philippians chapter 2. Time yangu imeisha. Philippians chapter 2 verse 3 to 8. Let nothing be done through self-ambition or conceit, but in lowliness of mind, let each esteem others better than himself. Continue. Let each of you look out not only for his own interest, but also for the interest of others. Continue. Let this mind robbery to be equal with, do not consider it robbery to be equal with God. Continue. But made himself of no reputation, taking the form of a bond servant and coming in the likeness of men. Hiyo ndio nilikuwa nataka uelewe. Hebu rudi hapo kidogo. He came in your likeness. He came in your likeness. Na akashinda yote. Na akayaweza yote. Mbona wewe usishinde? Mbona wewe usi overcome? In the likeness of men. Continue. And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Understand this. Understand this. Kifo cha msalabani nyakati zile kilikuwa cha aibu. Waliokuwa wakiwekwa msalabani ni akina Wanugu. Sasa Yesu amewekwa hapo kama mhalifu, hana hatia, akubebee mizigo yako yote, taabu zako zote, shida zako zote, mawazo yako yote, chochote unachokibeba akakifagia, akaenda nacho, akakubebea. Ndio maana akafa hicho kifo cha aibu. Unaweza ukaaibika kwa sababu ya salvation ukiwa hapa duniani.
Unaweza ukaonewa kwa sababu ya wokovu ukiwa hapa duniani. Unaweza ukadharauliwa. Na naamini hata pastor umepitia mambo kama hayo. Yaani unasimama mahali unahubiri, halafu jamaa linakuja hapo linakukejeli. Mpaka linakuita jinga. Kama wakati mmoja tukihubiri kule Kikuyu, kasimamishwa na jamaa akaniuliza, "Wewe kwendeni huko, kwa nini hamuendi kuhubiri huko Garissa ama muende Somali mkahubiri?" Yaani mpaka siku ya pili nikasimama nikamwambia, sikieni, nimeitwa kwa ajili yenu ili upate kuokoka, upate kubadilika. Ndivyo hii argument za kipumbavu ziwatoke. Ujue ya kwamba kuna Wasomali wameitwa wapi? Wasomali wenzao. Nimekuja hapa Ukikuyuni ili wewe Mkikuyu uokoke. Yaani nikasimama siku ya pili nikamwambia hayo maneno. Ndio maana tuko hapa. Maanake umekombolewa Bwana. Haya maisha ni rahisi ukiwa na Yesu. Jamani, ni rahisi. Nimefika mahali sitaki vitu vya kunisumbua tena. Sitaki. Kwa sababu ya zile siku ambazo tunazoishi. Kizazi hakisikii. Kizazi hakitaki kuiona. Kizazi hakitaki kuelekezwa. Kizazi cha kujiona ya kwamba ni kitakatifu, bali kimefarakana na Bwana. That is the kind of the generation we are living in. A people who have ears but do not hear, eyes but do not see. Reason being, they do not want to be directed. They don't want anything to do with God. And when they come to Christ, they're just pretending to be there. But they have nothing. Zero. May we not be like that. Let's continue with that verse. Ili nimalizie hapo. Hii sijui kwa nini na And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even death of the cross. Continue. Therefore, God also has highly exalted him and given him the name which is above every name. 10. That at the name of Jesus, every knee shall do what? Of those in heaven, and of those on earth, and of those under the earth. Yani kama Paul alimuita our firstborn. Our firstborn. Meaning, hata wewe ukiishi vizuri maisha matakatifu ya Kristo, siku ile atakapokuja kulichukua kanisa, maanake litanyakuliwa kwanza. Ukikaa mezani pamoja naye miaka 7, mkiwa hapo ni kula, kunywa, kisha for 1,000 years you shall come back. That's what the Bible says. I'm narrating what the Bible is saying. Come back here on earth and rule together with Christ. And after that, you shall judge the nations. Sasa huwezi ukawa ya kwamba utahukumu nations, mataifa. Nikueleza mataifa ni kina nani? Bwana asifiwe. Ni mimi. Mimi ni taifa. Mchungaji wangu hapa ni taifa. Mama hapa ni taifa. Wewe ni taifa. Na huyo mwingine ni taifa. Sasa kwani Israeli ilitoka kwa nani? Si kwa Abraham. Mtu mmoja. Wakawa mamilioni ya watu. Sasa ujue wale watakuweko watakuwa wengi. Lakini sidhani kama tutafika huko kabla ya Yesu kuja kulichukua kanisa. Sasa ujiweke tayari ili Kristo atakapokuja na atakaposhuka duniani utawale dunia pamoja na yeye, kisha baadaye. Yani, can you imagine sitting judging nations? Wale wote ambao waliona uko sokoni wauza matunda yako na mboga zako na njia za utakatifu, wengine wakiendea vitu vyao ili wafanikiwe sokoni, wamgojea Yesu. Wengine kazini ni lazima wafanye vitu vyao huko ndivyo apandishwe cheo. Wewe umebaki kuwa mtakatifu. Wengine kule ambapo wanafanya kazi zao za uchukuzi wa haya magari, Wewe yako unafanya kwa haki. Yaani hayo mataifa watasimama mbele zako wahukumu. Yaani wewe. Halafu hapa duniani Mungu ako pamoja na wewe. Ukichukua hatua anachukua pamoja na wewe. Ukichukua ya pili anachukua pamoja na wewe. Ukigeuka kushoto anageuka na wewe. Ukipanda milima yuko na wewe. Ukishuka mahali ambapo hakuna njia, yani anaingia huko na mwangaza wake, anakuongoza huko gizani, akipigana vita vyako, akiondoa na magonjwa, akiondoa na vitu vyote ambavyo vinamsukuma mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa huru ndani ya Kristo. Kwa neema yake tutembee na njia zote za haki za Mungu. Ukae mwenye haki mbele za Mungu siku zote, kwa hali yeyote, hata kama utatusiwa kwa ajili ya Kristo. Yaani hiyo wacha ikuje tu. Hiyo wacha ikuje. Usijipiganie Bwana. Usijipiganie. Unless katokee kama kale kamchawi kalikuwa kanaongoza Paulo, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu kuja ni pepo. Hiyo kemea. Hiyo kemea. Hiyo ondoa. Hizo vitu ambavyo vinakuja kinyume na mapenzi ya Mungu, kemea. Lakini yule anakuotea kidole, wewe mlokole, wewe usiye na akili, wachana na hiyo. Wacha Mungu apigane vita vyako. Hata kama hapa nilikuwa na jicho la dharau. Umesikia hilo? Hata kama uliona siku moja hapa nimekuangalia na jicho la dharau kidogo, achana na hilo Bwana. Usilitie moyoni. Wacha Yesu apate nafasi humu, akujaendi. Ndivyo Bwana njia zako zitakuwa afadhali. Si tusimame Bwana. Na kabla hujasimama, wewe ambaye hujaokoka jamani, kuna mambo hupati. Njoo, njoo uokoke, njoo uokoke. Yaani unajijua hujaokoka, unajua huna uhakika na wokovu, come to the front. Usiulize kuinua mkono, hapana. Biblia inaamurisha wote ambao hawajaokoka kuokoka. Wewe unakumbuka ushuhuda tuliopewa hapa na wakati mmoja yule bishop alikuwa hapa, Bishop Kakara, kaenda mahali jamaa mwenye kejeli kwa sababu ana mamlaka na nyota. Aliamurisha, piga magoti. Kule mnafanya na amri. Hata kwa Mungu ni amri. Piga magoti, akaipiga magoti akitetemeka. Alipoombewa alichomoka akienda zake. Sasa wewe usigojee hiyo hali. Na usigoje kama Mungu anakupenda akufinye mahali. Nakuja hapo sijui ni wapi umefinywa mpaka kunena ni ngumu. Ama saa zile mtu uko kitandani utaokoka. Nitaokoka. Saa hiyo umepelekwa. Yaani unagojea hiyo hali na Mungu anakupenda njia hii. Come. Come to Jesus. Come to Jesus as we stand up on our feet. As we stand up on our feet, lifting up our hands, just tell God that you are grateful, that He saw you, He separated you, He saved you, He chose you amongst many. You were loved above other peoples, just as the way He is telling the children of Israel that you are loved above all the tribes of the earth. Remember those words. They are yours. That you are loved above all other tribes of this earth. Imagine even your own brother. You are kneeling down because of him. You are kneeling down because of your own sister. Oh Lord, have mercy upon this brother. Have mercy upon this. But yourself, you have been called. This is the love of God, my Father. I commit these people before you, O King of Glory, that they shall never lose direction, that they shall never miss, O King of Glory, the ways that you directed us, O God, that you shall touch and transform them, O God, and uplift their hearts, O God, that they shall always live above anything that may pull them back, O God. Father, fight their battles, O God. Fight anything, O God, that suppresses their hearts, O God. Remove every obstacle in the name of Jesus, that they shall live light, O Father, before you, in the name of Jesus. And I pray for anyone who is sick, be it cancer, be it bones, anywhere, O God. Hiyo ugonjwa ikauke katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, that you are whole and you are well, to the glory and honor of our Father. Blessed be thy holy name, our Father.
We thank you and we worship you, Lord.